Hi guys, welcome to Eni Mpole Show and this is the Mahaba Show side naongelea hiyo. Na leo maswali ya leo inauliza tu, do you believe in love? Do you believe in love? Wewe ukiwa pale, unaamini kuna mapenzi ya kweli? Kama uamini, wacha tupate hapa. Tuwe naye anasemaje. Tuko hapa na mwana boda boda mmoja, acha tuelezee kama anaamini mapenzi ya kweli yapo ama hayapo. Ndugu yangu mambo.
Niko salama.
Alafu unaitwa nani?
Naitwa The Duke of Africa.
The Duke of Africa.
Ni bodaboda hapa Kenyatta.
Oh, unakuwa tu hapa Kenyatta hapa.
Ya Kenyatta.
So mimi naitwa Eni Mpole na hii inaitwa Eni Mpole Show. Na Eni Mpole Show tunauliza maswali tu kadha wa kadha tukitembea kwa street.
Mahaba ni
Mahaba ni mapenzi.
Oh, mapenzi.
So ukiongea ukisikia mahaba ndio tunaongelea mambo ya mapenzi.
Oh, sasa nimesema
Yeah. So swala leo ya swala leo, do you believe in love?
I cannot believe in love, bro.
You can't believe in love.
Hakuna mapenzi bana, hakuna mapenzi.
Mbona uamini mapenzi na watu wanatembea hapo wameshona nguo the same, wanatembea the same, hata wanafanya yani vitu wanafanya ni the same tu. Wewe unaona unaamini ati hakuna mapenzi ya kweli?
Hata uoe bibi muvae nguo inafanana kutoka juu mpaka chini mpaka chupi. My friend, hakuna mapenzi. Siku hizi mapenzi ni pesa.
Mapenzi ni pesa.
Mapenzi ni
Mbona ukisema mapenzi ni pesa unamaanisha nini?
Kama una pesa hakuna mwenye atakupenda.
Are you sure?
Kabisa, sinamaanisha. Kuna warembo wazuri wazuri, warembo wanapita hapa kwa barabara. Mimi siwezi nikatongoza huyo mrembo msupu kama sina pesa. Lakini Mercedes ikisimama hapa itamuita na atakuja. Hata ataweza jifungulia mlango aingie ndani kama hajaambiwa ingia ndani. Kwa hivyo mapenzi ni pesa.
So sasa unasema mapenzi ni pesa. Kama uko na pesa uko na mapenzi.
Mapenzi ni pesa, bro.
Na sasa hiyo mapenzi unasema ni ya kweli?
Hiyo si nimekuambia mapenzi hakuna, mapenzi ya ukweli hakuna. Iliisha enzi zile sababu mababu zetu hizo. Hakuna mapenzi siku hizi. Yeah.
Wewe ume heartbreakiwa?
Kabisa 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 na kila wakati, hata sio mara moja. Mara mingi sana nimewachwa.
Kwanza heartbreak unaikumbuka yenye ilikuwa mbaya ilikuwa gani? Kwani niambia ume heartbreakiwa mara mingi sana. Msichana kwanza ilikuwaje ni aka heartbreak mara kwanza?
Ile Nikasirisha kabisa. Nimepeleka mrembo mpaka kwa nyumba, alafu anapigiwa simu na ananiwacha kwa nyumba, ananiambia wacha nikochoe hapo nje, ananiwacha kwa nyumba na anaenda kabisa.
Sasa alikuacha kwa nyumba?
Naye napiga simu iko off.
Mbona alikuacha kwa nyumba akatoka?
Alipigiwa na mwenye ako na pesa.
Oh, alipigiwa na mwenye ako na pesa akakuacha kwa nyumba.
Yes.
Kwani huko umemwambia kwamba hauna pesa kutosha?
Sasa unajua mtu mwenye ako na pesa anaonekana, bro. Sasa kama maybe alikuwa ametongozwa na mtu mwenye alikuwa na Land Cruiser na mimi niko na motorbike. Sasa Land Cruiser, motorbike peke yake, ile mafuta Land Cruiser inaweka ni ya kuuza motorbike.
Ni kweli haiwezi. Na sasa the Duke of Africa huyu sema kwamba mapenzi kweli huwezi kuamini hata bima. Sisi huwa wengine wengi wanasema mapenzi hayo ya kweli. Ni wengi sana wanasema hivyo. Na je, wewe unaweza ambia mtu sasa mwenye kwa mapenzi sahi?
Mimi nitasema wale watu wenye wako kwa mapenzi, kama ni maskini na maskini aoe maskini mwenzake. Wasukume mapenzi.
So unasema maskini aoe maskini
Aoe maskini mwenzake.
Na tajiri?
Huyu akikosa leo, huyu anaenda anatafuta huko tajiri anampatia pesa, anakuja.
Na the Duke of Africa unajua wanasema mapenzi ni kipofu. Love is blind. Unaweza pata msichana ameoleka na mwanaume mwenye hana pesa na wanakaa sasa wamekaa. Unashika mwanamke ako na pesa, msichana kijana hana pesa na wanaishi. Na unaweza waambia aje wale?
Kama Mwanamke hana pesa, mwanaume ako na pesa.
Ama nini inafanyika pale?
Hiyo inaeleweka sababu wanawake wanatafuta pesa. Si ni kweli? Lakini eti mwanaume ana pesa, ameoa mwanamke ana pesa. My friend, huyu anakuliwa.
So inatakana uwe mwanamke mwenye ako na pesa ama mwanaume mwenye ako na pesa?
Wacha nikwambie. Uoe mwanamke ako na pesa, uoe mwanamke ana pesa. My friend, lazima kuna mtu anatoka nje anatafuta pesa. Yes.
So ita huyu mwanamke anakuacha aende atafute pesa.
Anaenda anatafuta pesa anakuletea. Kama wewe unajua, wacha nikwambie. Wacha nikwambie kitu moja. Ukiona ile mapenzi inadumu. Eh? Kuna mtu mmoja hapo anacheza lakini amenyamaza.
So ukiona mapenzi inadumu saa hii, inadumu saa hii, kuna mtu mmoja anachezwa.
Ama wote wanacheza na wanajuana sisi ni wakora. Wanasukuma tu sababu usi wewe unaenda unakula hapa nje na mimi wacha nipitie hapa nikule hapa nje, tupatane kwa nyumba jioni na maisha inaendelea.
So the keyword inapata pale ni kwamba ukiona mapenzi medumu, kuna wanachezeana. Kuna mmoja anachezea mwenzake. So hiyo ndio mapenzi inadumu.
Hiyo ndio mapenzi.
So mkiwa kwa ndoa mchezeane. Ama unawaambia aje? Unawaambia wachezeane.
Siwezi nikamwambia wachezeane lakini hiyo ni kawaida.
Hiyo ni kawaida. So unachukua kitu ya kawaida.
Hiyo ni kawaida.
Lakini The Duke, mimi naamini kwamba unajua huwa unasema mapenzi yako ya kweli.
Hakuna yako ya kweli.
Mimi naamini mapenzi yako ya kweli.
Nani amesema mapenzi iko ya ukweli? Hakuna.
Sio, hauwezi ukasema kwamba mapenzi yako ya kweli na ya wachache.
Wacha nikwambie bro. Saa hii nimekuambia hakuna mapenzi ya ukweli. Hakuna mapenzi ya ukweli.
Si nakwambia kuna wasichana sasa wanafunga harusi kila siku. Wanawake wanafunga harusi kwa kanisa. Unasema hao si mapenzi?
Wanadanganyana bro, wanadanganyana.
Hata kwa kanisa, mbele ya kanisa pia wanadanganyana.
Wacha nikwambie. Unaona wale mama wazee wameretire kutoka kuzaa na nini na nini? Eh? Wale ndio wako na mapenzi ya ukweli labda, lakini hao wanaoana saa hii hakuna, hakuna, hakuna.
So unasema saa hii mapenzi ya kweli. The Duke of Africa amekataa, amesema mapenzi ya kweli hamuna. Na hamuna.
Wazee na baba.
So amesema mapenzi tuachie wazee. Na mama yako na babako si wako bado?
Wao wako na mapenzi ya ukweli.
Au sio kwa mapenzi ya kweli?
Wao wako na
Na mbona unasema? Imagine wazazi wako Wazazi wako wamekaa
Sasa kuzaa. Hawana mioto, hawana mioto. Sawa, vijana wako na mioto bana. Mimi niko na mioto. Mimi niko na mioto, nataka kukula kitu tamu.
The Duke, wazazi wako wamekaa more than 40 years kwa ndoa.
Wewe unasema nini?
Na unasema kweli mapenzi kweli hayapo.
Saa hii sasa wacha nikwambie, washazeeka. Wanaenda kutafuta nini? Hawana, sasa mimi ndio nawatafutia niwalishe.
Aya, sasa The Duke, tukimalizia, unaweza ambia mtu mwenye ameheartbreakiwa pale, pia ameumizwa vile ama pia aliachwa kwa nyumba vile uliachwa, unaweza mwambia aje?
Kama umewachwa, na wewe enda tafuta yule mwenye amewachwa.
Oh, kama umeachwa. Tit for tat is a fair game.
Yeah, tafuta mwenye amewachwa, muendelee kudanganyana kwenda mbele.
so wewe Sasa wewe tafuta mwenye ameachwa. Lakini pia ukiachwa, usirudi kwa yule mwenye alikuacha.
Kama umewachwa, usirudi kwa yule mwenye amekuacha. Tafuta mwenye amewachwa pia, muende mbele, muende kudanganyana na yeye mbele.
Muachane huko mbele.
Muende kudanganyana huko mbele, muachane mahali mnawachania.
So the keyword ni hapo ni, kama umeachwa, tafuta mtu ameachwa pia.
Usirudi kwa yule amekuacha.
Kama umeheartbreakiwa, tafuta mwenye pia heartbreakiwa.
Mchukue muende kudanganya huko mbele, na nyinyi muachane huko mbele.
Kama ni kidonda, idondeke huko mbele.
Sababu kama yule amewachwa, amekupata wewe mwenye umewachwa. Obvious na nyinyi mtawachana mbele.
Mtaachana mbele.
Na maisha.
So wewe kilioko nani, ukiwa hapo mapenzi nasema hivi, kama unataka, umeachwa, tafuta mwenye ameachwa. Muachaneni huko mbele. Tanganyaneni mkienda.
Maisha iendelee.
Maisha yaendelee. So sasa hivi tunasema mapenzi ni pesa. Sasa tunasema mapenzi ni pesa. Tunaamini pesa kuliko mapenzi. Hata sasa unasema tafuta pesa kwanza, mapenzi itajileta yenyewe.
Yenyewe.
Wacha kung'ang'ana na mapenzi nani. Sawa sawa? Mapenzi wachana nayo, tafuta pesa. Mapenzi yenyewe itakuja. Bye bye, tuone wakati mwingine. Wengi tuko nali huko, tuko tao na watu wengi watatuambia.